Watazamaji na wasikilizaji wa Mugambo TV, hii leo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa akitembelea kaunti ya Meru iliyopo katika eneo la Mlima Kenya, na kule ameweza kutoa maneno chachu ambayo yamewaacha Wakenya wakiwa na maswali tata. Gachagua akiweza kumuonya Rais William Ruto ya kwamba kama atamng'atua mamlakani ambaye ni jaji mkuu wa judiciary hapa nchini Kenya CJ Martha Koome, ya kwamba yeye William Ruto asipate kukanyanga katika eneo la Mlima Kenya. Mbona aseme hivi Rigathi Gachagua? Na je, Gachagua anautoa ujasiri huu wote wapi? Ili hali tunajua ya kwamba inasemekana watu wa eneo la Meru County wanamwamini kijana yao ambaye ni Profesa Kithure Kindiki ya kwamba yeye atakuwa amewashikilia na atakuwa akiwakilisha Meru County na Tharaka Nithi County pamoja na Embu County katika serikali ya Rais William Ruto. Na wacha nikuchambulie kitu kimoja. Gachagua ana nguvu ya kupitiliza kiasi. Tulidhani ya kwamba tu atapendwa na jamii ya Wakikuyu, lakini jamii ya Meru pia ina uhusiano na jamii ya Kikuyu kwa kina, kwa urefu sana. Ndio maana utapata yule ambaye haelewi wa Meru na Wakikuyu, utampata akisema yule Mkikuyu mwenye ana hasira na ghadhabu sana, akikwambia atakukata, already ashakukata, ni wa kutokea Meru. Ila wanasahau wa Meru ni kabila tofauti na Wakikuyu. Lakini cha kushangaza ni kwamba kaunti ya Meru ambayo ndio inaaminika kuwa na wapiga kura wengi sana katika eneo la Mlima Kenya, kuzipiku kaunti zote eneo la Mlima Kenya ambao wamejisajilisha katika kupiga kura, ni kaunti ambayo kwa sasa imepledge their allegiance na support kwake naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ila swali la balagha, mbona hawa watu wamsupport Rigathi Gachagua na viongozi wao wawe kimya, hili hali wiki hii ambayo tuliopo, wiki iliyopita ikiwa ni siku ya Jumanne, Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu wa rais wa taifa la Kenya alikuwa amewaita viongozi wa kutokea kaunti ya Meru na akafanya mkutano nao katika boma lake kule Karen, ambapo walipata kuzungumza mengi. Na kati ya waliokuwepo pale ni gavana wa Meru, seneta wa Meru, former governor Kiraitu Murungi alikuwepo pale, women representative, even former women representative and so many other leaders. But let me tell you the reason why Wamunyoro is so confident in Meru people. Recently, I had told you that there was a plan of Kithure Kindiki, I mean, President, the former deputy president Rigathi Gachagua together with Meru leaders to have a consultative meeting, ambayo katika ule mkutano walikuwa wamwashue Rigathi Gachagua ya kwamba atakuwa na support yao 100% wakati ambapo atakuwa akitembea katika kaunti ya Meru. So the meeting is planned to actually happen, the official Meru addressing meeting and the official rally ya viongozi wa Meru ambao wameamua kuweka uhasama wao na differences zao kando, that is Mithika Linturi, Kithure I mean Kiraitu Murungi and Peter Munya, the first governor of Meru County, wameamua kuweka differences zao aside ndipo waungane, ile hali wameona ya kwamba wakiungana na Kithure Kindiki hakuna kitu ambacho wanafaidika nacho, maana Kithure Kindiki hajakuwa haswa akiweza kuzitetea kaunti za eneo la Mlima Kenya na hajakuwa akifika ground na kuzungumza na watu ndio watu waweze kuelewa what the difference this man makes. Tunaelewana? Ndio maana hawa watu na hawa viongozi wakiongozwa na Peter Munya, Mithika Linturi pamoja na Kiraitu Murungi, na kando na hao pia kunaye ambaye ni cabinet secretary wa public service kutokea katika kaunti ya Embu Justin Muturi, pia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi ambapo Kithure Kindiki mwenyewe ametokea, Muthomi Njuki, wote wameungana na wamesema ya kwamba sisi kwa sasa tutamuunga mkono Rigathi Gachagua behind the curtains, hatutoweza kujiweka kwenye frontline katika kumpigania, lakini tutakuwa tukimuunga mkono na atakapokuwa akifanya mikutano yake katika kaunti zetu, we won't oppose him because we know the ground loves this man and he has won the hearts of the people on the ground.
That is one mistake Kithure Kindiki has not realized. Kithure Kindiki thinks that he can use money to buy allegiance, to buy people, to buy. He can only buy a few people. You can't buy everyone. You can only buy a few people. And that is why unapata kama viongozi wa Meru County ni watu wachache sana waliokuwepo na yeye pale Karen. 3,000 people ndio walikuwa na yeye. And in real sense, we have over, I mean, 2 to 3 million people in Meru County, and he has not visited that place nor held a public rally. He has not held a homecoming rally. Ndipo kuweza swa kuthibitishia watu wale, I have your interest at heart. And you people should back me up and stop supporting Rigathi Gachagua. But Rigathi Gachagua knows he has the roots of Meru County because the mother to Rigathi Gachagua, mamake Rigathi Gachagua mwenyewe ni mzaliwa wa kaunti ya Meru. So babake Gachagua ndio wa kutokea Kikuyu. So it tells you that Gachagua ni mtoto wa Meru, he is a son of Meru County as he is a son of Nyeri County, and that is why unapata kule the reception ambayo walitarajia itakuwa chini anaipokea yote in full. Alafu one thing ambayo utarealize, Gachagua amekuwa akimpiga sana William Ruto akijaribu kudefend kung'atuliwa mamlakani kwa CJ Martha Koome ambaye ni wa kutokea kaunti ya Meru. So Gachagua is using this chance to buy sympathy and to make the ground strong for himself. Yeah, Wamunyoro mambo yanapangwa na kupangika kila kadri na kila dakika zinavyozidi kusonga. So we all have to agree on one thing, that Gachagua has won the people's heart and nobody can take that away from him. Yeah, ujaribuje ufanye nini, hauwezi mnyang'anya hicho kitu. Ndio maana unaona yeye akiongea hili au wanajaribu kuongea vile. And today he said everything as it is, and that was in Meru County where they expected the crowd to be hostile on him, but the crowd received him with love. And I tell you, hivi karibuni utakuja kugundua Peter Munya ambaye ni kiongozi wa chama cha PNU, Kiraitu Murungi kiongozi wa chama cha Bus Party and Mithika Linturi kiongozi pia ambaye inaaminika kwa sasa anafungua chama chake. Kando na Mithika Linturi tunaye kiongozi wa chama cha DP na pia ambaye ni waziri Justin Muturi, pia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki, wote wanaungana kwa pamoja. Inaaminika mkutano ulifanywa hapo jana na Gachagua na hawa viongozi, na huu mkutano ambao ulifanywa ni wa kuweza kupanga jinsi ambavyo watakuwa wakirally their support behind Gachagua on his visit in Meru County, and that is why you saw today there was no interruption, kama jinsi ambavyo tumezoea serikali kuweza kutuma goons kudeal na Gachagua's meetings akienda in those places that they believe the place will be hostile for them. Kithure Kindiki ana support yoyote kule, maana he doesn't visit those people, he has not shared a cup of coffee with them. Yeye hajihusishi na watu kwa ground, anajihusisha na viongozi ambao wana hela. So ndio maana unapata Gachagua and Wamunyoro continues winning. For now tunaachia hapo na kukumbusha hii ni Mugambo TV, make sure una subscribe popote ulipo, tuungane katika video zetu zijazo.